يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، tukiwa katika Jumaa ya tatu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunaendelea kujikumbusha na kuzingatia mafundisho aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wat taslim. Ramadhani zilizopita juu ya membar ya msikiti huu tulikuwa tukizungumzia maudhu adhim na masala mazito katika maisha ya Muislamu yanayohusiana na mtume wetu Muhammadun alayhi salatu wasalam. Tukazungumzia sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni mahabbatu sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallama li Rasulillah. Sehemu ya pili tukazungumzia rahmatun nabii sallallahu alayhi wasallama wa shafaqatuhu li ummatihi. Kwa hivyo maudhui ilikuwa inazunguka kumhusu mtume alayhi salatu wasalam, sahibu risala alladhi jaana bilhuda walbayinat, alladhi jaana bisharia, alladhi jaana bilquran, alladhi jaana bilfawz almubin walfalah. Kutakuwa hakuna maudhui mengine mazito na makubwa zaidi kuliko kumzungumza mtume alayhi salatu wasalam. Kaifa la, ili hali bila ya mtume alayhi salatu wasalam Waislamu leo wangelikuwa hawako pahali popote, wangelikuwa wako katika dhalal. Waislamu wangelikuwa bado wanaishi katika giza, bado waishi katika upotofu na ufisadi na fawahish na ujinga wasairul munkarat wa almukhalafat fi hadhihi dunya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea a'zama an-ni'am, wa hiya ni'matul iman, wa hadhihi an-ni'ma lam takun laula an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kungalikuwa hakuna iman, kungalikuwa hakuna Uislamu, kungelikuwa hakuna sala wala Qur'an wala zakah wala sadaqa kama kungalikuwa hakuna mtume alayhi salatu wasalam. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha ndani ya Qur'an, anatuambia laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin. Mwenyezi Mungu akaita ni man, Mwenyezi Mungu anawafanyia man waja wake. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Neema kubwa, hakuna neema inayoshinda neema ya bi'thatu an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Na maudhui haya inampasa Muislamu saa zote ayazingatie katika maisha yake yote mpaka kuondoka katika ulimwengu huu.
Mpaka umjue kisawasawa Mtume alayhi salatu wasalam ni nani na alikuja kwa risala gani na fadhail na manaqib na sharaf aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utukufu. Ndio maana maudhui haya yakawa hayana mwisho. Mtume alayhi salatu wasalam ambaye tumeamrishwa tuwe tunakithirisha kumswalia mtume wetu alayhi salatu wasalam, saa zote tunasema Allahumma salli wa sallim alayhi. Unasema Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Anapokea Imamu Ahmad wa Tirmidhi wal Hakim bi isnad sahih min hadith Ubay ibn Ka'b. Anasema sahaba Ubay ibn Ka'b, qultu ya Rasul Allah, nilimuuliza kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni ukthiru salata alayk, mimi nakithirisha kukusalia ewe Mtume Muhammad. Masahaba walikuwa kutokamana na mapenzi waliokuwa nayo juu ya bwana Mtume alayhi salatu wasalam, juu ya mahaba na shauku waliokuwa nayo, walikuwa wanakithirisha kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam, kinyume na vile tunavyodai sisi kwamba tumpenda Mtume, lakinna baidun an hadhihi at-ta'alim, tumebakia katika madh na thana peke yake, lakini hatujaingia katika kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam kama yambaghi. Akaekewa Mtume siku maalum peke yake ya kusaliwa au siku maalum peke yake ya kusomwa Mtume huyo alayhi salatu wasalam. Sairul ayyam la yusalla alayhi wala yu'raf anhu. Ubay ibn Ka'b anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, inni ukthiru salata alayk, mimi nakithirisha kukusalia ewe Mtume. Fakam aj'al laka min salati, sasa nataka unieleze katika yale maombi, katika ile dua ambayo mimi naiomba, nikuwekee sehemu gani ya maombi yangu? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Ubay, ma shit, chaguo ni lako ewe Ubay, sehemu ya dua, sehemu ya swala utakayoniwekea mimi ni chaguo lako. Mimi sikwambii uniwekee ngapi, wala sikuelezei uniwekee sehemu gani ya swala unazoniswalia. Faqultu, Ubay akasema, arrubu, nikujalie robo ya swala ninazoziswali na maombi ninayoyaomba, sehemu ya robo iwe ni juu yako ya Rasulullah. Qala alayhi salatu wassalam, ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun lak, hilo chaguo ni lako ewe Ubay, lakini ukiongeza ni bora na khairi kwako ya ziada. Faqultu, nikasema, an-nisf, nikujalie nusu ya maombi yangu ya Rasulullah. Qala ma shi't, sehemu unayotaka, wa in zidta fa huwa khairun lak, na ukiongeza ni bora kwako. Faqultu, nikasema, athuluthaini, nitakujalia katika dua nayokuombea ya Rasulullah, nitakujalia sehemu ya thuluthi mbili ya maombi yangu. Thuluthi mbili zitakuwa ni juu yako ya Rasulullah, na kuombea na nakuswalia na kutakia Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rahma na salam. Thuluthi moja itakayobakia itakuwa ni yangu. Qal, Mtume akamwambia, ma shi'ta, sehemu utakayoniwekea ya maombi ni chaguo lako, wa in zitta fa huwa khairun laka, na ukiongeza chaguo ni lako na itakuwa ni khairi zaidi kwako na ni ubora. Faqultu, Ubay akasema, aj'alu salati kullaha laka ya Rasulullah, basi nitaifanya swala yangu yote iwe ni juu yako ya Rasulullah. Faqal, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, idhan yukfa hammuka wa yughfaru dhanbuka. Katika riwaya, idhan yakfika Allahu hammaka wa yaghfiru dhanbaka, iwapo utafanya hivyo ewe Ubay, basi jua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mambo mazito yote atakuondolea, yale mambo ya majanga Na mambo mazito na mambo ya tabu yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea. Wa yughfar dhanbak, na madhambi yako Mwenyezi Mungu atayafuta. Mtume ambaye malipo ya kumswalia ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea mazito. Mtume ambaye swala unayomswalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi. Mtume ambaye swala unayomswalia unaposema Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusafisha na madhambi, Mwenyezi Mungu anakuondolea mazito ya hapa ulimwenguni na kesho akhira. Fadhila gani nyingine iliyoko juu ya haya? Huyo ndio an-Nabiyul Mustafa al-Habib Sayyidul Bashar khairul khalqi ajma'in khatamul anbiya'i wal mursalin sahibul maqam sahibul hawd al mawrud sahibul liwa'i al ma'qud sahibu shari'ati al hanafiyya sahibu shari'ati samha nabiyuna Muhammad alayhi salatu wasalam. Ndio maana maudhui ya khutba ya leo ikawa kutizama bado katika anwani ya Mtume alayhi salatu wasalam, lakini tunachukua sehemu nyingine ya bwana wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Na sehemu nyingine ni kwamba tunamwangalia mtume wetu Muhammad na kuiangalia ile karam na utukufu na izza na sharaf aliyomtunuku nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wetu. Hii ndio sehemu ambayo tunaiangalia katika Ramadhani ya mwaka huu. Karam, sharaf na utukufu na izza na maqam na fadhail ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza nazo mtume wetu Muhammad. Na maana kumtukuza mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, maana yake ni kwamba amewatukuza vile vile umma wake. Sharafu nabii sallallahu alayhi wasallam sharafun li ummatihi, izzatu nabii sallallahu alayhi wasallam izzatun li ummatihi, fadailu nabii sallallahu alayhi wasallam fadailu li ummatihi. Ndio maana katika haya fadhail mojawapo na hii karam na tunu na sharaf ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa mtume alayhi salatu wasalam peke yake an sairi al-umam wa sairi al-anbiya. Mtume anatuambia maneno yafuatayo. Jambo la kwanza anasema mtume wetu alayhi salatu wasalam fima rawahu Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inma mathali wa mathalu ahli alkitabain, mfano wangu mimi enyi masahaba, enyi waislamu, enyi waumini, mfano wangu mimi na mfano wa watu waliopewa vitabu kabla yangu, wale watu umma mbili zilizopewa vitabu kabla nabii sallallahu alayhi wasallam. Anasema kamathali rajulin istajara ujara, ni kama mfano wa mtu aliyekodisha watu akawaandika kazi, amewaajiri watu wamfanyie kazi. Faqala lahum, kisha akawaambia, man ya'malu li min ghadwata ila nisfi an-nahar ala qirat, nani atakayenifanyia kazi kuanzia alfajiri mpaka wakati wa mchana, katikati ya mchana, ala qiratin, na malipo yake yatakuwa ni qirat. Fa'amilat alyahud, mayahudi wakakubali kuchukua sehemu hiyo ya kazi na kuifanya kazi katika shift hiyo ya kwanza, na malipo ni qirat. Thumma qala, halafu akasema huyu muajiri kuwaambia wale watu anaowaajiri kazi, man ya'malu li, nani atakayenifanyia kazi, min nisfi nahari ila al-asr, kuanzia wakati wa mchana mpaka saa za alasiri, ala qiratin, na malipo yatakuwa ni hiyo hiyo qirati moja. Fa'amilat an-nasara Manasara wakaikubali kuchukua shifti hiyo ya kazi na malipo yake ni qirati moja. Wakapewa wao shifti hiyo na malipo yao ni qirat. Thumma qala, halafu akasema huyu bwana, man ya'malu li min al-'asri ila an taghiba ash-shams ala qiratayn, nani atakayenifanyia kazi kuanzia wakati wa baada al-'asri mpaka maghibi ash-shams, mpaka kuanguka kwa jua saa za magharibi, wakati mfupi, ala qiratain, lakini malipo ni qirati mbili. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, fa antum hum, nyinyi ndio hao watu ambao wamekubali kuichukua shift hiyo ya kazi iliyoko baina ya wakati wal asri mpaka ghurubi shamsi, na malipo ni qirati mbili. Mayahudi na Manasara waliposikia maneno haya, faghadibat alyahudu wan nasara, Mayahudi na Manasara wakakasirika na wakawa na ghadhabu na hasira. Faqalu, wakasema, ma lana aqalla akthara amalan wa aqalla ataan, vipi na itakuwaje sisi tunafanya kazi zaidi na masaa ni mingi lakini tunalipwa kidogo? Fayaqul, yule aliyewaajiri awaambie, hal naqastukum min haqqikum, je, nimewapunjeni katika haki zenu? Nimeipunguza haki yenu hata mnalalamika? Qalu la, waseme la, hujatufanyia dhulma wala hujatupunguzia katika haki yetu. Masaa tumekubaliana na malipo tumekubaliana. Idhan yule mwajiri awaambie katika majibu, anawaambia dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kwa hivyo sura hii ambayo Mtume alayhi salatu wassalam anaisawirisha, na hii balagha anayoitumia Mtume alayhi salatu wassalam, walillahi almathalu al'a, ni mfano wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi wanadamu. Kwa hivyo Mayahudi ni ahlul kitab, Manasara ni ahlul kitab, ndio anaowakusudia Mtume alayhi salatu wassalam, na kazi yao ilikuwa ni kuanzia alfajiri mpaka nisfi nahar, malipo yao ni qirat. Hao ni Mayahudi. Nasara min nisfi nahari ila waqti al-asr, malipo yao ni qirat. Ukaja umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakati ni mfupi sana, baina al-asri wa ghurubi shams. Ukikaa msikitini ukisoma juzu moja mbili, tayari unaona jua tayari limeanguka, lakini malipo ni qiratai, watu wanalipa ujira mara mbili na ziada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama kuwaambia Mayahudi na Manasara, dhalika fadli utihi man asha, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wallahu wasi'un alim, wallahu dhul fadli alazim. Hii ni tashrif, hii ni takrim ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ayuha almuslim, ayuha al-akhu alkarim, saa zote ukizingatia kwamba wewe ni mmoja wapo wa ummati Muhammad alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu hakukujalia ukawa katika ummati wa al-Yahud wala hukuwa katika umma wa Manasara, basi shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa zote. Uwe unarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla saa zote, unamhimidi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala an ja'alaka min ummati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hadha an-nabiy al-mustafa, hadha an-nabiy alladhi karramahu Allah azza wa jalla ashrafa takrimin wa afdala tafdhil. Ndio maana leo tunaona katika maisha ya Muislamu anayemfuata Mtume alayhi salatu wasalam, mangapi na mangapi katika ibadat mwanadamu Muislamu anazifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa mardufu. Mwezi mtukufu Ramadhan, fadhail, khairat, ibar wa minah min Allah azza wa jalla. Na ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani Mwenyezi Mungu akakuwekea Lailatul Qadr, ambao Mwenyezi Mungu aliusifu ndani ya Qur'an akasema Lailatul Qadri khairun min alf shahr, sawa sawa na ibada ya miaka 82. Siyam Arafa, ukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ukafuatiliza pamoja na sita min Shawwal, Fakaannama sama dahr, sawa sawa na kufunga mwaka mzima. Siyam yawm al-ithnain, siyam yawm al-khamis, siyam thalathati ayam min kulli shahr, siyam yawm Arafa, siyam yawm Ashura wa sairu al-fadail. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tunu ambayo amemtunuku nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na sisi kwa sababu ya kwamba tumeingia chini ya tashrif na chini ya takrim ya kuwa Mwenyezi Mungu ametujalia ni mojawapo wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tukaibeba fadhila hiyo pamoja na yeye alayhi salatu wasalam. Sharaf na takrim ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtunuku nayo bwana Mtume alayhi salatu wasalam, anna hadhihi al-umma, kwamba umma huu awwalu ummatin tuhasab yawm al-qiyamah, ni umma wa kwanza utakaohesabiwa siku ya kiyama. Hii ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu amempa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na sisi ni wafuasi wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana na kumshukuru kwamba ni miongoni mwa wafuasi wa Mtume alayhi salatu wasalam. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nahnu al-akhiruna min ahli ad-dunya. Mtume anasema sisi ni watu wa mwisho kuja duniani, wal awwaluna yawm al-qiyamah, lakini ni watu wa kwanza siku ya kiyama. Nahnu al-akhiruna min ahli ad-dunya, sisi ni wa mwisho katika zama za kilimwengu na watu waliokuja duniani. Wal awwaluna yawm al-qiyamah, na ni watu wa kwanza na wa mwanzo siku ya kiyama. Al-muqda lahum qabla al-khalaiq, hiyo ndio mahalu shahid. Mtume anasema alayhi salatu wasalam, al-muqda lahum qabla al-khalaiq, na sisi ndio tutakaokuwa ni viumbe wa kwanza kuhesabiwa kabla ya viumbe vyote ulimwenguni. Kwa hivyo kaa ukikumbuka hiyo kwanza kwamba hesabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoisimamisha, mizani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoiweka, wa kwanza kuhesabiwa ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si ummati Musa wala ummati Isa wala ummati Nuh wala ummati Idris wala ghairihi min al-anbiya alayhim salatu wassalam, bal ummatu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. هذا تكريم وهذا تشريف لنبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ونحن داخلون في هذا التشريف بهذه التبعية. Nyingine inayofuata ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye mtume wa kwanza atakayeingia peponi. Fa fil hadith alladhi rawahu Muslim ايضا من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا أول من يدخل الجنة. Mtume alayhi salatu wasalam anasema mimi ni wa kwanza kuingia peponi. Fi riwaya ana awwalu man yaqra'u bab aljanna, mimi ni wa kwanza nitakayegota mlango wa peponi. Fayaqulu alkhazin, mweka hazina, msimamizi wa mlango wa peponi, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makhsus aliyemweka kwa kazi hiyo. Fayaqul, aseme man anta, ni nani wewe unaibisha? Faaqul, mtume asema niseme ana Muhammad, mimi ni Muhammad. Fayaqul alkhazin, msimamizi wa mlango wa peponi aseme, faaqum, nisimame, faaftahu, nifungue, faaqulu, huyo khazin aseme lam aftah li ahadin qablaka, wala aftahu li ahadin ba'daka. Mlango huu ninaofungua wa peponi ya Muhammad, nimepewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nisiufungue kwa yoyote mwingine asiyekuwa wewe kabla yako, na mlango huu sitomfungulia mwingine yoyote baada yako. Idhan awwalu man yaqra'u bab aljanna man huwa? Nabiyuna Muhammad sallallahu wa sallamuhu alayhi. Kwa hivyo wa kwanza kuingia na wa kwanza kuweka guu lake katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jannatun na'im, jannatul khuld, jannatul ma'wa, fi jannatil firdaus al-a'la, ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa sababu sisi ni wafuasi wake, الحديث الآخر الذي رواه مسلم أيضا من حديث أبي هريرة، sisi umma wake vile vile ni wa kwanza kuingia peponi. Qala alayhi salatu wassalam, nahnu al-akhirun al-awwaluna yawm al-qiyamah wa nahnu awwalu man yadkhulu al-jannah. Sisi ni wa mwisho kuja duniani, lakini ni wa mwanzo na ni wa kwanza kuhesabiwa siku ya kiyama kama tulivyotaja. Wa nahnu, na sisi. Kwa hivyo hadithi iliyopita ni Mtume alayhi salatu wasalam, na hadithi inayofuata ni kwamba umma wake Mtume alayhi salatu wasalam, sisi, Mtume anasema awwalu man yadkhulu aljanna, ni wa kwanza kuingia peponi. Unatakiwa umsalie Mtume kiasi gani? Ayuha almuslim, unatakiwa umpende Mtume alayhi salatu wasalam kiasi gani? Unatakiwa umkumbuke Mtume alayhi salatu wasalam kiasi gani? Inatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa minna na karam na tashrif aliyompa bwana wetu Muhammad alayhi salatu wasalam kiasi gani? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah al-wahid al-ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أيها المسلمون، كرم وتشريف فضائل za Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akthar min an tuhsa, ni nyingi kiasi ambacho haziwezi kuhesabiwa. Ma nadhkuruhu fi hadha almaqam huwa ghaidhun min fayd min hadhihi alfadail. Haya tunayoyataja juu ya mimbar hii na ndani ya khutba hii ni machache katika hii karam na katika hii tunu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tashrif aliyomkirimu nayo mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Rawa al-Imam Muslim, kumalizia, Imam Muslim anapokea hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Mtume alayhi salatu wasalam anasema kuambia masahaba, atardhauna an takunu rub'a al-janna, enyi Waislamu, mnaridhia kuwa idadi yenu ni robo ya watu wa peponi? Qal Ibn Mas'ud anasema fakabbarna, tukapiga takbir. Qal, Mtume alayhi salatu wasalam akaendelea kusema, atardhauna an takunu thuluth ahli aljanna, je, mnaridhia kuwa idadi yenu enyi ummati wangu ni thuluth Ya watu wote wa peponi. Qala, akasema Ibn Mas'ud, fakabbarna, tukapiga takbir, tukasema Allahu akbar. Qala, Mtume alayhi salatu wasalam akasema, inni la arju an takunu nisfa ahli aljanna, mimi nataraji na nina imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nyinyi ummati wangu mutakuwa ni nusu ya watu wa idadi iliyoko peponi. Ummati Muhammad alayhi salatu wasalam itakwenda kuwa ni nusu ya watu wote watakaoingia peponi ni ummati Muhammad alayhi salatu wasalam. Nisfu ahli aljanna hum ummatu nabii sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nahmaduka ala hadha alfadl, Allahumma inna nahmaduka ala hadha at-tashrif, Allahumma inna nahmaduka ala ni'mati Muhammad alayhi salatu wasalam. Hadha wa sallu wa sallimu ala Muhammadin an-nabiy al-ummi alladhi amarakum Allah azza wa jalla bis-salati wa salami alayhi qaila inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك حب نبيك محمد عليه الصلاة والسلام، اللهم اجعلنا ممن يتبع سنته، اللهم أحينا على سنته، اللهم ثبتنا على سنته يا رب العالمين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها أهل طاعتك، ويذل فيها أهل معصيتك، ويؤمر فيها بالمعروف وينهى فيها عن المنكر. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.